Kanisa katika jina la Bwana na asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mzuri ambapo namkaribisha mtumishi wa Bwana akiwa na jambo aweze kuongea nasi ili tukaweze kuendelea. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na wasalimu katika jina la Bwana. Basi ni asubuhi nyingine njema ambayo Bwana ametuajalia na tuko mbele za uwepo wa Mungu wetu, na tunataka kuanza utaratibu mpya. Nataka unisikize kwa sababu tunataka kuondoka katika ukawaida ambao tumeuzoea. Tumekaa chini ya mafundisho kwa mwaka mzima sasa, na tunapaswa kuwa na mabadiliko makubwa, kwa sababu Mungu anawatafuta wale waabuduo halisi ambao watamwabudu katika roho na kweli. Nasi tumekuwa kielelezo katika dunia yote kwamba tukaweze kuwaelekeza watu katika kuabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa ajili hiyo, leo tumeanza mabadiliko na yataendelea. Tutakuwa tukibadilika badilika ili tuendelee kumwabudu Mungu kwa ubora zaidi. Amen. Kwa hivyo kuna sheria ambazo tutaziweka, kwa sababu mwanadamu bila sheria hawezi enda vizuri. Ndiposa Mungu akaanza kupeana Torati na baadaye akamleta Yesu. Maana kwanza ukielewa ndio utaweza kufanya. Kwa hivyo tumekuwa na desturi ya kutoka toka bila kueleweka. Hakikisha ukitoka huo una sababu. Jambo lingine, kunywa maji, kunyonyesha, mambo hayo yote tutayafanyia nje. Unaelewana? Kama una haja ya kunywa maji, tafadhali toka polepole uende ukunywe maji. Na ukiona mwingine anasinzia, muamshe. Usipomwamsha, nikimwona mimi ataenda nje. Unajua mwanadamu amemsahau Mungu kikamilifu, na hii ndiyo sababu Mungu amekuwa kimya. Lakini lazima heshima ya Mungu irudi, na ni katika nyumba yake. Na ikirudi katika nyumba yake itakuwa imerudi kwako pia, na utaona ukuu wa Mungu. Kwa hivyo hali ambazo hazieleweki eleweki hatutaziruhusu. Kama una mtoto wako, wakati wa ibada hakikisha umemshikilia. Sio mtoto umpatie mtoto mwenzake iwe kusumbuana hapa na hapa. Hapana. Tunataka kuwe na utaratibu mzuri na kuwe na heshima. Kila mtu ajue kwamba tuko mbele za uwepo wa Mungu. Na walimu wa watoto muwe mnawaangalia watoto vile wanavyoenda. Maana sababu ya kuwekwa waangalizi ni kwamba hao watoto pia waelekezwe. Kwa hivyo kila mmoja atasimama kwa zamu yake ili tuone tunamwabudu Mungu vizuri. Na watoto naomba waangaliwe kuanzia pre-youth, vijana wote, kila mmoja awe na utaratibu unaofaa. Hatutakubali vituko kwa madhabahu, hatukubali hiyo sasa. Kwa hivyo karibuni kwa ajili ya ibada, na ni hayo nimekuambia. Kama una maji yako, huna maji, unataka kunywa, utatoka polepole ukanywe nje. Hapa ni kumwabudu Mungu peke yake. Amen. Na kuna tabia ingine ya kutafuna vitu. Wengine wanakuwa wale wanyama wa kuteuka. Unafanana na kuna wanyama wanateuka kama mbuzi. Utaona ni usiku lakini anatafuna. Sasa utavumilia. Hatutaki mtu kula kitu ndani hapa. Kama una mtoto wako umembebea kitu ya kula, toka naye nje akule huko. Wewe mwenyewe unataka kutafuna sijui ni nini, hutaki kuendelea na ibada, enda nje ukatafune. Ukimaliza ibada hakuna mtu atakufuatilia. Ni sawa. Ninajua tunawapenda watoto wetu, lakini nidhamu katika ibada lazima iangaliwe.
Karibuni kwa ajili ya ibada ya siku ya leo.
Tumekuja mahali hapa ili tukamwabudu Bwana.
Kuza. Tunalinua jina lako, tunakutukuza, bado unastahili kupewa sifa. Tunasema wewe ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza, mwenye mamlaka. Wa kupewa ibada ni wewe, wa kutukuzwa ni wewe, maana sisi ndio siku zako za ibada. Tunakuabudu, tunakutukuza. Jehova uinuliwe, hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kutetemekewa ila ni wewe, hakuna wa kuinuliwa ila ni wewe, hakuna wa kuinamiwa ila wewe. Viumbe vyote vinakuinamia, maana wewe peke yake ndiye muumbaji. Hivi vyote ni viumbe. Tunakutukuza, tunalinua jina lako, maana wastahili sifa, heshima na mamlaka ni yako, kwa Kristo aliye Bwana na Mwokozi.